Safi sana. Oya, ni hivi, kuna jambo moja ambalo linanishangaza sana, linanishangaza sana. Kuna kuomba, kuna kushukuru. Waislamu, Wakristo wote tunaomba, tunamuomba Mungu wetu atusaidie katika maisha ya kila siku. Lakini mimi kuna jambo moja naomba tufundishane jamani. Ni bora kushukuru zaidi ya kuomba. Mungu yuko ndani yetu. Mungu yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu, anatujua mwanzo mwisho, anajua shida zetu, anajua na haja zetu. Haina haja ya kwenda kujieleza sana mara nyingi mbele za Mungu. Tukwepe sana kujieleza sana kwa Mungu, tung'ang'anie kushukuru. Angali Mungu ametukupa uhai. Naongea na sisi, naongea na nyinyi wanadamu wenzangu ambao mnamuomba Mungu kama mimi. Hebu tuwekeze muda wetu kumshukuru Mungu. Ukipata dakika 5 tu za kuomba, acha kuongea maneno mengi. Ikiwezekana mshukuru Mungu kwa maana amekupa uhai, amekupa nguvu na afya, ameruhusu wewe kuendelea kuishi. Kama ameruhusu wewe kuendelea kuishi, hivyo basi yupo kwenye mpango wa kuhakikisha anatimiza yale ambayo unayoyahitaji kulingana na matakwa yake, kulingana na yeye atakavyo. Sijui tunaenda sawa hapo, sijui kuna kitu unakipata. Tujifunze kushukuru. Kushukuru ni jambo jema sana. Ukipata nafasi ka kuomba, umeamka. Kwa wale wenzangu kuniambia mnaamkaga usiku saa 6, saa 8, ukiamka tu, ikiwezekana usiongee, acha mbwembwe, mwambie Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa kuniamsha tena mzima nikiwa mwenye afya na nguvu. No, no, no. Asante kwa kunipa nafasi tena ya kuendelea kuishi. Asante Mungu kunipa akili niliyonayo. Asante kwa kazi hii ulio. Shukuru. Hasa mtu anapata kazi ya ukonda wa daladala, anaanza kutukana abiria, alafu mtu huyo huyo anamuomba Mungu ampe nafasi ya yeye kufanya kazi ya airport, kuwa konda wa airport wa kwenye ndege. Hivi Mungu nafikiri ana akili zake zifanye kazi eh? Amekutesa na kaukonda kadaladala, unaanza kutukana watu mtaani, wewe mshenzi ni huna adabu, muone bichwa kama tikitiki maji eh? Chana mimi wewe mshenzi, mtoa hela mfukoni, hata wateja wako juu kuongea nao. Unafikiri Mungu atakupa ukonda wa kwenye ndege kweli eh? Mungu anakupima, unajua kushukuru. Jamani, tujifunze kushukuru. Kushukuru ni bora kuliko kuomba, kwani Mungu yuko ndani yetu na anajua haja zetu na atazitimiza kulingana na yeye atakavyo. Wekeza muda wako kumshukuru Mungu, na Mungu ni mwema, atakusaidia. Nawapenda sana. Kwenye mic si mwingine bwana, ni chetumc au MC Chetu, Master of Ceremony International. Huyu hapa unayemuona mwenyewe. Lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana.